Besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. Oh, none besides you. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. Oh, we love you. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you. Oh, we love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before you. None besides you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. None besides you, Lord. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. None besides you. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. None besides you. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. None besides you. None besides you, No other God but you.
Lord.
We lay our lives before your throne. None besides you. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your
throne.
Oh, I have no other God but you. Oh, I have no other God but you. You have done what no man has done, and you will do what no man can do. I have no other God Oh, I have no other,
but I have no
other God but oh, you have done,
You have done
what no man Oh, you will do what no man can
has
Mwambie Bwana, umetenda makubwa ambayo wanadamu hawawezi kunitenda mimi Bwana. Umetenda makubwa ambayo watu wa dunia hii hawawezi kunitendea Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, you have done mightily in my life. You have done what no man has ever done. You will do what no man will ever do in the mighty name of Lord Jesus. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, isingelikuwa ni wewe singefika umbali huu. Isingelikuwa ni hukumu zako Bwana, singeona siku ya leo mfalme. Isingelikuwa ni shuhuda zako Bwana, singeona umbali nimepata kuona katika jina kuu la Yesu Kristo. Shukuru Bwana, mwambie ni wewe mfalme umenifikisha umbali wa siku ya leo. Mwambie Bwana, ni neema yako imenifikisha hapa, ni nguvu zako zimeniweka jinsi nilivyo. Sikutarajia kuwa namna hii, sikuona nikisimama namna hii, sikusimama kuona siku ya leo, bali wema wako umeniwezesha katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ni wewe umenifikisha Bwana kuona siku hii katika jina kuu la Yesu Kristo. Watoto wangu jinsi walivyo Bwana ni wewe, kazi yangu jinsi ilivyo ni wewe Bwana, na nitarajia utatenda mengine ambayo hakuna mwanadamu ameshaweza yafanya katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe hutenda maajabu Bwana, uponyaji wako ni wa kiajabu mfalme, uokoa kwako ni kwa ajabu katika jina kuu la Yesu Kristo. Jinsi ulivyonitia huru Bwana ni kwa ajabu katika jina kuu la Yesu Kristo. And now I will praise your name for what you have done over my life, for what you have done over my country, in the mighty name of the Lord Jesus. Shukuru Bwana, nchi yetu bado ina amani. Shukuru Bwana, bado nchi yetu ingali inasimama. Zingine zimetarajia mabaya, wengi wameona mabaya, maangamizi, uuaji Bwana, genocide has been coming in and out of their country. Lakini sisi Bwana tumeona ufanisi wako, tumeona nguvu zako. Umeilinda mipaka yetu, umelinda nyumba zetu, umelinda nchi yetu Bwana, kusini, kaskazini, magharibi na kusini. Bwana, wema wako umeonekana katika kazi zetu mfalme. Hofu umekuwepo mchana, uchungu umekuweko usiku, lakini Bwana umeonekana katika jina kuu la Yesu Kristo. Magonjwa tuliyokuwa nao, wengi walinena makubwa, wakanena maangamizi, wakanena hatutaweza, lakini Bwana umenena uweza kwetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Njia tulipotea Bwana, tukawa hatuoni mbele, hatujui pa kwenda, hatuwezi rudi nyuma. And Lord, you came and you made a way in the mighty name of the Lord Jesus. Ndiposa twalitukuza jina lako. Uliyoyatenda mwanadamu hawezi fanya, unayokuja kuyafanya hakuna atakayeyafanya katika jina kuu la Yesu Kristo. Kama ni sisi Bwana tunalisifu jina lako, kama ni sisi tunanena ukuu wako asubuhi ya leo, kama ni sisi tunanena nguvu zako Bwana. Nani angelitarajia tutakuwa hapa? Nani alitarajia tutakuwa uhai siku ya leo? Wengi tuliozaliwa nao waliangamia, wengi wamepotea katika mambo yasiyojulikana, lakini sisi Bwana umetuhifadhi. Your grace has been so sufficient over us in the mighty name of the Lord Jesus. Nguvu zako zimeonekana kuchao Bwana, tuliamka kupata wema wako, hata mchana tutashinda nawe, jioni Bwana tunapoenenda kulala, wema wako unatushikilia. You have been our savior, you have been our Lord. What you are doing, Lord, there is no man can do. What you have done, Lord, no man will ever do. What you will do, no one will do, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Wewe uliyenena na Hana na ukamwambia hakika mwakani utampakata mwanao katika mikono yako, hakuamini, lakini Bwana ulitenda. Sara ulipomwambia pia yeye ya kwamba atamnyonyesha mwanawe katika uzee, akacheka, maana hakuamini yale uliyokuwa unamwambia Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata Waisraeli Musa aliposhuka kwao na kuwaelezea ya kwamba amekuja kuwaondoa katika nchi ya utumwa, maana ndivyo Bwana alivyonena, wengi wao hawakuamini katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana yale unayoyafanya Bwana hayaonekani na macho ya wanadamu, hayachunguziki na akili zetu, hayaonekani, hayasikiliziki na masikio yetu.
Ndiposa Yesu alipokuwa ananena na wanafunzi na kuwaambia wale mwili wake na kunywa damu yake, wengi waliangalia na kusema haya mambo ni mangumu, hatuwezi yafanya sisi. Bwana, wewe ni zaidi ya masikio yetu, wewe ni zaidi ya kuona kwetu, wewe ni zaidi ya kujua kwetu. Tathmini zetu, our wisdom and our knowledge is nothing before you in the mighty name of the Lord Jesus. Katika Misri nzima na wapiga vinanda wale na wale wachawi waliokuwepo, hakuna aliyeona ya kwamba Waisraeli wataenda katikati ya bahari Shamu, maana muonekano wako si wa wanadamu, matendo yako hayalingani na yetu Bwana. Hata Waisraeli ulipotawanyisha njia na kuwaamuru wapite kati, wengi wao walisitasita, hawakuona kana kwamba itawezekana, but Lord, you made them a way in the mighty name of the Lord Jesus. Walipofika Yeriko, wakaona kuta kubwa, wakashindwa watazibomoa namna gani na hawana silaha. Bwana, kumbe ulikuwa na silaha yao. Wazunguke ule mji, wazunguke zile kuta, na mara ya saba wazunguke wakishangilia, na kuta zikajibomoa zenyewe. You are so mighty in the mighty name of the Lord Jesus. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Kumbe Bwana halinganishwi hata na moto. Walipotishia Shadrach, Meshaki na Abednego ya kwamba tutawachoma kwenye moto mkali, walisema hapana, afadhali tuchome kwenye moto, lakini sisi hatuwezi inamia vinyago. Na walipotupwa ndani ya moto, Bwana, hawakuangamizwa, uliingia nao mle ndani. Hata mfalme akaona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, akaita wale wa askari wake na kuwauliza, sisi tulitupa watu watatu ndani ya moto, mbona naona wanne na huyu wanne anakaa kama mwana wa Mungu? Haufananiki Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Walipokuwa wanamtupa Danieli ndani ya tundu la simba, walitarajia asubuhi yake watarokota mifupa, lakini asubuhi mfalme alipoitana Danieli, Danieli akaitikia kutoka mle ndani. Mfalme akamwambia, hakika Mungu wako amekuokoa, na huyo Mungu ndiye atakayeabudiwa katika nchi hii. And that king made a decree, ikaweza kupelekwa katika all the governorship of that country, ya kwamba this is the Lord, this is the God whom we shall serve in the mighty name of the Lord Jesus. Hata Farao baada ya kunyamaza na kuwa na roho ngumu kwa muda mrefu, dakika ya mwisho wa Israeli walipovuka na majeshi yake kuangamiza, alisema ya kwamba nimekiona kidole cha Mungu. He is a mighty, he is a wonder working God in the mighty name of the Lord Jesus. Na hafananiki na kitu chochote. Haufananishwi, haufananishwi na kitu, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine,
Yesu haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
wewe haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine,
nishwi. Yesu haulinganishwi, wewe haulinganishwi, nishwi na kitu kingine.
haulinganishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya,
unatoa ishara ambazo
mwanadamu hawezi kutoa,
wewe unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi
Haulinganishwi, linganishwi na kitu. Wewe haulinganiki, linganishwi na kitu. Bwana haufananishwi, fananishwi na kitu. Wewe haufananishwi, fananishwi na kitu. Yesu haufananishwi, fananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, fananishwi na kitu. Wewe haulinganishwi
Haulinganishwi na kitu kingine.
Mungu mwenyezi, watuliza maagano, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unatuliza bahari, watimiza maagano, haufananishwi na kitu. Wewe haufananishwi, fananishwi na kitu. Bwana haufananishwi,
Haufananishwi na kitu
wewe haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu
wewe haufananishwi,
Haufananishwi na kitu
wewe haulinganishwi, linganishwi na kitu. Oh, hautoshanishwi, toshanishwi na kitu. Wewe hautoshani, shanishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Wewe unatoa ishara ambazo
mwanadamu hawezi kutoa.
Bwana unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Wewe unatoa ishara ambazo
mwanadamu hawezi kutoa.
Wewe Bwana
haufananishwi
na kitu. Kweli Bwana mwema, fananishwi na kitu.
haufananishwi
Wewe haufananishwi,
haufananishwi
fananishwi na kitu. Wewe hautoshanishwi,
hautoshani
toshani na kitu. Wewe hautoshanishwi,
hautoshani
ishi na kitu, haulinganishwi,
haulinganishwi na kitu
ishi wewe haulinganishwi
haulinganishwi
na kitu, hautoshanishwi
kingine, hautoshanishwi
na kitu, hautoshanishwi
kingine, hautoshanishwi na kitu
Yesu haufananishwi
haufananishwi na kitu.
Chukua dakika moja, mwambie Bwana hafananishwi na kitu chochote. Mwambie Bwana, wewe haulingani na chochote ninachokijua nisichokijua. Wafilisti walipojaribu kutoshanisha nguvu zako na sanduku la agano na miungu yao ya vinyago, ilianguka na kuvunjika vipande vipande. Wewe Bwana hautoshani. Katika jina kuu la Yesu Kristo, walioteka Waisraeli na kuwafanya wajakazi wao, Ulipoingilia Bwana uliwavunja vunja, because you are not compared to any, to none, not a king, nor the wisdom of this world, not the knowledge. Lord, you are above all in the mighty name of the Lord Jesus. Above that we know and that we don't know. Lord, you are greater in all the proportions in the mighty name of the Lord Jesus. Twatarajia nguvu na wema wako Bwana. Tenda zaidi ya jinsi tunavyoona Bwana, maana si wengi walitarajia Zakaria atampata mwana, lakini hata katika uzee Bwana ulimpatia mfalme. Si wengi waliona Waisraeli baada ya miaka 400 na kuweza kutoka katika nchi ya Misri. Hawakuona jinsi watakavyoweza kutoka katika ule utumwa, but Lord, you saved them with your able hand. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Siku moja yule mtumishi wa Elisha alikimbia na kwenda kuchukua vitu ambazo ulizikataza. Elisha akamuuliza, si mimi na roho wangu aliyenenda nawe wakati ulikuwa unachukua zile bidhaa hata na kuzificha ndani ya nyumba yako? Because our God sees where no man can ever see, in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, twaliita jina lako, twalitukuza jina lako, maana jina lako li juu ya majina yote. Asubuhi ya leo twasema wewe ndiwe Bwana nguvu yetu, wewe ndiwe Bwana kiongozi wetu, wewe ndiwe Bwana ufanisi tunaohitaji katika jina kuu la Yesu Kristo. Mbele zetu ni masaa tunayoelekea kuingia katika wema wako na ukuu wako. Utakapokuwa ukinena nasi Mfalme, fungua akili zetu na vinywa vyetu, hata mioyo yetu kujua ya kwamba you are not the same yesterday as you spoke in your speaking. Hauongei jinsi ulivyoongea jana, hausemi jinsi ulivyosema jana Bwana. Maana Musa alivyokutarajia kuguza mwamba, alienda kutandika, ukamwambia hapana. I said leo nimesema unene na mwamba kisha uguze, sio kutandika Bwana. Wewe ni Mungu usiyebadilika katika uungaji wako Bwana. Ulioyaumba yamebaki kuwa vile. We ndio yako imesemekana ni ndio. No yako remains to be no in our lives in the mighty name of the Lord Jesus. Unapoingia kunena nasi katika sifa na hata katika neno lako Bwana, twaomba tukatarajie mapya kutoka kwako. Si lazima unene ulioyanena jana, si lazima utende ulioyatenda jana, sio lazima upitie njia tuliyoipitia siku ya jana Bwana. You have a new version for our lives in the mighty name of the Lord Jesus. Kumbe jana ndio tulikuwa tunaitwa Ibrahimu, siku ya leo unataka tuitwe Ibrahimu. Jana tuliitwa Sarai, leo unataka tuitwe Sara. Jana tuliitwa Simon, leo unataka tuitwe Peter katika jina kuu la Yesu Kristo. Jana tuliitwa Jabezu, leo Bwana unataka tuitwe kubarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Jana tuliitwa Mara, siku ya leo unataka tudumishe jina Naomi katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Mfalme, maana wewe unatenda yaliyo ya maajabu mbele ya watu, yaliyokosa kueleweka na wakuu na wakubwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Let your will be done. And it is in the mighty name of our Lord Jesus we do pray and we do believe. Amen. Tunapoingia katika kipindi cha sifa,